Kwa nini Mungu ameweka kanisa? Amekuchagua wewe ili afunue mambo ya siri yaliyofichika. Lakini atayafunuaje? Lazima uwe na muda naye. Shetani anayafungaje? Anafunga maombi. Watu wanaweza kuwa wengi lakini sio waombaji. Na kwa nini? Kwa sababu shetani anajua ukipenya, ukiingia kwenye maombi utaharibu ratiba zake na kalenda zake zote. Na leo useme moyoni mwako kwamba nakusudia kurudi kwenye nafasi yangu ya maombi. Nitamtafuta Bwana. Haleluya. Nitamtafuta Bwana. Na maandiko yanasema mkinitafuta ninapatikana. Tafuteni Bwana kwa maadamu anapatikana. Na mtu mbaya na aache uovu wake. Unaacha ubaya, unamtafuta Bwana na Bwana anaonekana. Haleluya. Ndio maana wale watu wenye mateso ukija hapa sikuambii tu kwamba nitakuombea mateso yaondoke. Kuna principle za kupokea uponyaji. Lazima kwanza umkubali Bwana anayekuponya. Huyo Yesu anayekuponya umkubali. Ukishamkubali Yesu anayekuponya, kiri dhambi zako kwamba nimetenda dhambi. Mwambie Bwana nimetenda dhambi, nisamehe. Msamaha unaachilia neema ya kufunguliwa kwako. Unakuwa mzima. Na wewe ambaye hutaki kuiacha dhambi, Biblia inasema haya mambo ya dunia yataacha lile siku, hilo tukio la ghafla likupate bila kutarajia. Lakini kwa nini tunajifunza tunapokuja kanisani? Ni kwa sababu Mungu anataka kutuponya. Amen. Ukiona maombi yamefungwa kwenye maisha yako, ujue uko kwenye hatari. Kwa sababu huna kinga tena. Adui ataingia ukiwa gizani na atakushambulia. Watu wengi wanapoanza kukosa maombi, ndio matokeo mabaya ya maisha yanapotokea. Ukisikia maombi yametangazwa, jiingize.